Course.
Ni sawa, unajua wanawake sisi walosemaga kwamba ni viumbe dhaifu, kuna namna walikosea, labda wamemaanisha kwa sehemu nyingine, lakini kwenye engo kama hizi sisi sio madhaifu, sisi ni unasikia general yeah, makana liwale.
Mm. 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 Mm.
Sisi tumekaa hizo sehemu kwa sababu gani? Sisi tulibarikiwa kitu fulani hivi ambacho Mwenyezi Mungu alikuja ametuumba nacho, tunaweza kumudu hali ya mtu.
Mm.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Bwana, mambo vipi? Ni Sadi TV tena hapa mbele yenu. Tumekuja na machache sana ambao tunataka tuzungumzie kuhusiana na sakata linaloendelea hapa kwetu. Tumechangamka kidogo, nafikiri mnaona wanangu hapa.
Yes,
Tumekuja kudiscuss kuhusiana na hichi cha Bobo Frank sio pamoja na dada yetu hapa. Jamani, karibuni kwa ajili ya kipindi chetu hiki pendwa, msitusahau kwa kila hatua. Ndugu zangu hapa nilionao, huyu anaitwa Dana Official. Ndugu yangu hapa anaitwa Topaz Kabrand kadogo. Jamani, karibuni sana. Za saizi jamani. Mbona mmepoa?
salama sana.
Salama.
Mmepoa sana vijana.
Ungesema salamu alaikum hapo ingekuwa imependeza zaidi.
Sasa mimi kwa upande wangu.
Ningekujibu. Ah, ndo nasema sasa Bwana Yesu asifiwe. Ungejibu pia.
Okay, amina sana. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tuachane na twende kwenye mada.
Aha.
Unajua sakata ambalo linaendelea hapa kwetu ni kuhusiana na Frank Sio pamoja na Bob G. Bob GM bana, kwa ile ambalo ameweza kulifanya ni kitu ambacho labda tunataka tuweze kukizungumzia kwanza sisi kama sisi. Vipi labda kwa upande wenu nyie, kwa jinsi mnavyotumia internet, Facebook na mitandao mingine, mmekutana na message ambazo Frank Sio anaziweka kwenye platform zake?
Yeah, mimi ni kweli kuna meseji niliona. Sasa ni meseji za hapa mwisho mwisho kwanza. Hebu tuzungumzie kwanza lile swala la taarifa ya mtoto. Ile amepewa taarifa na nani? Na bimdada sasa. Amempa taarifa kwamba nimejifungua salama, mtoto wa kwako.
Ndio.
Lakini tukienda upande wa pili tena taarifa hiyo hiyo ikaenda kwamba nimejifungua salama, mtoto ni wa kwako. Yaani kwa nini mtu ambaye amejifungua asiseme tu direct kwamba nimejifungua na akatanguliza neno wa kwako? Hicho kitu mimi ndio naona kuna tatizo hapo.
Na tatizo lianzia hapo hapo baada ya Frank Sio kuwa amepewa taarifa akawa amepakwa unga.
Yeah.
Unaona? Na Bobu na yeye baada ya kupewa taarifa naye akapakwa unga.
Yes.
Kwa hiyo tukashindwa kujua baba mtoto ni yupi. Yeah, sasa ukija ukiangalia amewagonganisha wanaume wawili kwa mkupuo. Sasa wewe kama bimdada wetu hapa nataka uweze kutuambia kwa sababu gani inakuwa ipo hivyo.
Unajua kikawaida mwanamke anajuaga hii mimba ni ya nani. Lakini sasa kwenye mazingira ambayo anakuwa analea ile mimba yake, anaweza akataka labda mtu amkee.
Mm.
Ndio ile anaweza akachagua yeyote akamsaidia kukea, kwa sababu kuna itikadi nyingi sana kwenye kulea mtoto na pia mazingira yanasaidia.
Yeah. Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo labda kwa upande wake yeye aliona Frankson ni muhimu kufanyaje kulea, lakini baba mtoto akawa nani? Akawa Bob. Kwa sababu tukiangalia vizuri Bob amekuja kujulikana mwishoni, mtoto amezaliwa. Lakini mwanzoni kabisa tunajua kabisa hii mimba alielea, aliitunza ni nani? Ni Frank.
Ni Frank. Nataka kuaminisha watu kuwa Sabrina aliona kuwa Frankson anaweza kumkea sana.
Ni hivyo kwa sababu mimi nilivyofuatilia ni kwamba aliyefanya gharama nzima ni nani? Ni Frank na sio Bob.
Ni Frank. Yeah.
Ina maana yule Frank alitumika kufanyaje? Kugharamia mimba na kukuza.
Hivi msichana anajua labda akipata ujauzito, huwaga anajuaga.
Yeah, anaelewa. Mwanamke anaelewa kabisa na mimba.
Yaani anajuaje? Yani anajua hivi mtoto ashakaa sehemu gani, anajua hivi mbegu zimepita ama vipi? Hiyo yani hapo ndo nataka nifahamu.
Kuna namna tu yani baada ya nini anaelewa.
Anaelewa.
Yeah.
Labda umemuuliza swali hivyo ashazaa.
Hata kama mimi nimepitia mafunzo, hata mimi nimelelewa.
Kuna ikitokea mfano mnafanya mapenzi ama mnafanya tu ndoa kwa siku moja na wanaume wawili. Mfano mmoja asubuhi mwingine akafanya jioni. Yeah, anaweza kufahamu labda ambaye alimpa ujauzito nani.
Yeah, anajua. Yaani hata ilikuwa ni sali moja anajua.
Anajua, unataka utuelekeze tujue anajua kwa mfumo fulani na mfumo fulani.
Unajua tukiangalia kibiology, mwanamke kuna dalili ambazo zinatokea baada ya ujauzito kuingia. Yaani kuna zile dalili ambazo zinakuwa ni tofauti na siku zote anazofanyaga nini? Mapenzi. Hiyo ipo.
Hivyo unaweza ukatutajia dalili hata tatu hivi au mbili hivi labda
Dalili mojawapo ya dalili.
Jamani.
anajua.
Sasa tunaenda mbali jamani.
Hamna tu.
Dalili ninazozijua mimi kulingana na nilivyosoma na kulingana nilivyoambiwa kidogo na wazee.
Wazee, yeah.
Kuna namna wakati mna sex na zile siku zinakuwa za hatari. Anaweza akipata mimba sasa. Kuna lile yai linafanyaje? Linajifunga. Kwa hiyo likijifunga kuna namna mwanaume akipita pale atagonga tu lazima.
Hivi wakina Sabrina wote ndo wanakuaga hivyo au ni huyu tu wa kwanza?
No, si peke yake jamani, ndo amebugi. Sio kila Sabrina.
Yai huwaga linajifunga.
Yeah.
Kwa mwanaume akipita
Lazima atagonga pale na mwanamke atahisi tu hapa kuna namna, kuna utofauti.
atagonga.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana kwamba ujauzito ukishaingia huwa kunajifunga.
Yeah, panatanguliaga wazi ili nini ujauzito uingie. Kwa sababu unakuwa ni zile siku za hatari.
Kwa hiyo ukishaingia unajifunga.
Baada ya kujifunga mwanaume akija sasa mwingine.
Oh.
Yeye anaweza kawa yule yule ama mwingine. Lazima tutajua.
Ndio.
Utajua.
Ya, kwa kupita pita zako labda Topazi uliweza kutana na hii hapa kuhusiana na message ambayo aliweka status yake. Labda unaweza kutusomea kidogo tukaelewa kitu gani ambacho waliweza kukizungumzia pale.
Ya, nataka nisome kwa sababu mimi nimepitia mojawapo wa sala za Frank Mr. Ulimwengu. Subiri niangalie hapa. Right now Frank aliposti clip ilikuwa bado na dakika 17, nikaichukua nikapiga screenshot. Ilikuwa nasema hivi: akili, hekima na busara ni vitu muhimu vya kuzingatia. Kama wewe unajiita mtu mzima, kama haujazingatia hivyo basi wewe sio mtu mzima, bado ni mtoto.
Ni mtoto.
Yaani usipozingatia akili, hekima na busara. Unaona kwa
Kwa hiyo inamaanisha nini akiwa amezungumza hivyo? Maana ni kama anagusia mtu hapo.
Yeah.
Wewe kwa upande wako, kwa mafikirio yako, ulifikiria kitu gani hapo?
Hesabu zangu zilienda haraka haraka kuwa anagusia upande wa pili kwa sababu hii hapa stara siwezi kama
Upande wa pili wa wapi? Zungumza kaka.
Sisi ndio utoboke na wewe.
anazungumzia upande wa kile hivi sio kina Bobo kina Nyago kule na kuendelea. Ndio maana amesema hivyo kwa sababu alitaka kuona kuwa watu hawana akili, hawana labda busara na hawana hekima, ndio maana aliamua kuongea vile. Lakini sio mimi, yeye. Unajua binadamu waga tunaelewa vibaya, so mimi yeye ndo aliongea.
Lakini
Yeah, ndo kama hivyo.
Yeah.
ila ni kweli tukisema tuangalie hichi kilichofanyika hapa. Kwanza ilitakiwa wanaume wawili wakae chini, waongee na nani na huyo bimdada.
Na bindada.
Kabla ya kuleta vurugu huku kwetu. Walitakiwa wakae chini waongee, kwa sababu mimba moja huwezi ukataja wanaume wawili. Ina maana hata yule Bob naye asijipe uhakika sana.
Yeah. Okay, sana.
Kunawezekana labda kuna mwingine alipita kabla yao afu akaenda zake Sweden.
Tukija yeah. Ila tukija tukiangalia sasa hivi DNA zinafanya kazi.
Yeah.
Vipi labda kwa upande wenu kama ushauri mnazungumziaje hapo labda kuhusu DNA?
Masuala ya DNA, unajua sijui kama yashafika kambini kwa sababu kipato ni kidogo sana kutoka hapa kuelekea maeneo mengine kwa kufanya DNA. Lakini nitakachowashauri mimi, najua huyu hapa ni msanii, Frank ni msanii, Bob ni msanii. Kwa wana familia kubwa upande wako Mambele.
Okay.
Kwa nitakachowashauri labda waangalie mazingira kwa kama ni milioni 3, milioni 3 waingie Mambele wakapime DNA, maana sio taabu. Yeah.
Lakini kweli mimi nikiangalia masuala ya DNA hayo, tumesikia tu na imesemekana upande mmoja. Sio kwamba mimi sina uhakika kama DNA kweli ilipimwa, sina uhakika. But mwanamke alitoka ni asubuhi, lakini kabla ya asubuhi DNA ilikuwa imeshatajwa. Na hapa kwetu kambini najua kabisa hapa hamna masuala nini ya DNA, kwa kuna namna.
Ya DNA.
Kwa hiyo sisi tuishije sasa na nyewe wanawake?
Anye hamna namna, mniambia mwishi na siku akili.
Kwa tusipokuwa na akili.
Nye, mna kipengele kwa sababu sisi wanawake Mungu ametujalia kitu fulani hivi ambacho sisi tunaweza tukavumilia na tunauelewa mapema.
Yeah.
Mimi najua kabisa huyu mwanaume yuko hivi yuko hivi. Naweza nikaishi na wanaume hata 100 na msijuane. Na nikacheza kila mtu na pati yake na nikacheza vizuri sana.
Unachezaje hapo bana?
Mimi naweza, kila mtu na muda wake.
Sisi tunatakiwa tuambie.
Uzuri ni kwamba
Unatakiwa tuambie kwa sababu gani unajua?
Unaweza ama unao.
Unavyokuwa unafundisha watu kama hivi. Yaani hapa bana sisi tunazungumza ili uweze kujifunza kitu. Na hapa tupo na dada yetu ambaye ni Ana. Anataka aweze kutufafanulia kidogo kuhusiana na hivyo kwamba unaweza kutembea na wanaume watatu, aweza ukawa nao kwenye mahusiano alafu wasijuane. Vipi inakuwaje sasa hapo ili yani utufundishe mama, maana unajua
sawa.
unajua mimi sitaki kuchitiwa. Unaona? Sitaki kuchitiwa, labda natamani niwe na huyo huyo mwanamke. Alafu kumbe ana wanaume watatu au wanne,
Wengi.
Sasa utajuaje kama yule mwanamke kwa dalili, si unaelewa?
watano na kuendelea. Sasa unatakiwa ujue, unaona?
Yeah, of course.
Ni sawa, unajua wanawake sisi walosemaga kwamba ni viumbe dhaifu. Kuna namna walikosea, labda wamemaanisha kwa sehemu nyingine. Lakini kwenye engo kama hizi sisi sio madhaifu.
Sisi ni yaani unasikia general. Makanali wale. Sisi tumekaa hizo sehemu kwa sababu gani? Sisi tulibarikiwa kitu fulani hivi ambacho Mwenyezi Mungu alikuja ametuumba nacho. Tunaweza kumudu hali ya mtu. Ya, ndio maana.
Kivipi yani?
Yaani mimi naweza nikakumudu hali yako. Yaani nikikufahamu.
Sio unizungumzie mimi kwanza, unazungumzia mtu
Ndio hivyo sasa.
No, nizungumzie mimi.
mwingine.
Oh, nizungumzie mimi.
Yaani mimi na nyote wawili.
Yeah.
Na wewe ukiwemo. Yaani mimi nikimudu tu hali yako.
Kuna uwezekano wa kunimudu mimi yani.
Ya. Yaani mimi nikikujua tu naweza kukutumia nitakavyo. Kwa
Basi turudi kule kule, maana hapo naona kwamba tunaingia huko, lakini turudi pale pale kwa kuhusiana na Frank sio.
Aha.
Bana, familia yake imeshaanza kujibu kwamba bana, mturudishie gharama yetu. Wewe kama ni wewe sasa hapo ingekuwa labda wewe ni mmoja wa familia ya kina Frank sio, ungechukua uamuzi gani?
Cha kwanza mimi nisingesema gharama zirudi. Cha kwanza mimi kama alivyosema hapo Hekima ni kunyamaza, kwa sababu tena tukiangalia situation ya Frank sio kulingana na hawa wake zake, kuna changamoto. Kwa sababu mtoto kweli ameenda na upepo wa Bobu, kwa sababu huku ndani kwetu hatujapata nini mazao. Unaona? Kwa hiyo kusema gharama haikutolewa kwa lazima. Mwanaume ndo alijisikia kufanyaje? Kugharamikia.
Gharamikia ya.
Ya kwa hiyo inabidi iende hivyo hivyo, kwa sababu hata familia na sisi familia ilikuwa inajua kama mtoto wao anafanyaje, anatoa gharama.
Toa gharama.
Kwa hiyo wakubali tu ipotee.
No.
Mkoa kitu kama cha milioni 5 kipotee.
Ya sasa kwani alilazimishwa kutoa?
No, anasema kuwa kwamba walimlazimisha kumfungisha, walimpelekea masungusungu.
Hey.
Yeah, ndo aliongea.
Hey, jamani. Yeye afanye aache, kwa sababu unajua sisi kuna hizi kabila zetu zina matatizo. Aache tu.
Sawa. Mr. Kipenzi bana, mimi napendaga kumuita Mr. Kipenzi kwa sababu popote pale utakapomkuta unakutana amevalia hilo pensi lake.
Amevaa pesi lake.
Sasa unamjua, yani nishazungumza hivyo, yani nahisi ushamjua.
Tunamfahamu.
Au nizungumze hadi jina kabisa ili anitafute.
No.
Anaitwa Nyago.
Yes.
Nyago bana, ukija ukiangalia ni mtu ambaye aliviingilia kati sana na kuviweka kama ni vya kwake. Ukija ukiangalia wake zake waliweza kujifungua, lakini hakufanya chochote kile kizuri, chochote kile cha ajabu, unaona, kufuatana na nini? Yeye anaonekana kwamba ana hela. Unaona, kwa katika wasanii hapa ambao wanafanya kazi vizuri yeye yumo. Alafu ukija ukiangalia wake zake wanafikia hadi kujifungua, lakini kuna kuwa hakuna sherehe yote ambayo shamra shamra kama hii ambayo imepita hapa.
Labda shamra shamra kama hii.
Kwa nini iwe hivyo sasa, na wakati yeye ndo msanii ambayo tunamtegemea hapa?
Swali ngumu.
Mimi nikiangalia kwa upande wangu.
Eti swali ngumu.
Unajua kweli swali ni ngumu.
Nataka ujibu sasa. Au upo upande wa Nyago?
No, mi sipo upande wa msanii yote ule kwa sababu mi hapa ni tuseme ni jicho la jamii, sijui nisemeje. Unajua msanii Nyago ni kufanya party ama kusherehekea watoto wake, tuseme ashindwe. Kwa sababu ni msanii ambaye anamiliki hela sasa hivi kwenye wasanii hapa nyumbani. Lakini tuseme labda masuala ya maadili, inawezekana familia. Maana kuna watu wengine wanaambia kuwa mkeo akijifungua usiwe kambini ama usimuone mtoto baada ya miaka 2, inawezekana sio kutokea sana. Labda inafuatana na hivyo kwa sababu hawezi akakosa kufanya gharama ya mtoto wake. Kwa sababu unaona kama walivalia njuga sana watu wa Kiribi Social wakasimamia kila kitu kwa Bob GM kwa.
Hana hela. Ingekuwa labda ana hela, angekuwa anafanya sherehe ambazo zinaonekana kabisa.
Au
Mbona yani Sidiki hapa pale huwa anafanya sherehe ambazo zinaonekana kabisa hii hapa ni sherehe. Hata hiyo birthday nini sijui huwa anafanya kabisa, inaonekana kabisa hii hapa imefanyika kwa tena kwa gharama kabisa.
kweli, lakini
Lakini ukija ukiangalia ni mtu ambaye anafanya kazi zake nyingi za kununua pensi tu. Mimi ndo naona hiyo.
Afanye kazi za kununua pesa.
Lakini kweli tukiangalia hapo kwenye kwa Nyago, mimi sidhani kama inaweza ikawa ni tamaduni labda.
Za kununua pensi.
Hapana. Kwa sababu yule si Mbembe. Na hasira ya Wabembe kama alivyochangamka kwenye sherehe ya mwenzake, anatakiwa changamke na kwake vile vile.
Yeah.
Ya, alafu tena yeye hajawahi kuzaa mtoto wa kiume. Tena.
Now.
Sawa, hapo umenikumbusha Valentine hii hapa hii.
Ya, anatakiwa changamke.
Unaona Kuna mtu ambaye alitoka na mbuzi akiwa ameikokota kwenye kamba.
Ehe.
Swaga boy, yeah, Swaga boy.
Kwa toka na Nyago.
So hamna.
Hiyo kauli, hiyo video nimekutana nayo, afu anasema kwamba huyu hapa ndo mtu wangu, huyu hapa anatoka naye, anatoka na mbuzi.
Swaga boy. Yeah.
Na mbuzi.
Na mbuzi.
Na hisi hata atakapoona hii bana, sisi tunazungumza popote pale utakaponiona basi ni salimu.
Yeah, of course. Hivi swala la Sabrina Bob GM na nani Frank sio? Limewafikiaje nini kama wanawake?
Haya, sisi kwa upande wetu ilitutouch sana. Alafu alituangusha kiasi kikubwa. Yaani hatukutegemea kama angefanya kile alichokifanya pale. Alituumiza kwa sababu alituonesha hali fulani hivi kama Kama umalaya fulani hivi.
Kwa hiyo inatakiwa sisi wanaume tusiwe tunawaamini kwa sasa hivi, kwa sababu kwa hichi ambacho kimetokea, hata ukiwa una mimba, unaona, nakuwa siamini. Labda
Hapana.
Mtoto wangu amfanane wewe.
Hapana, unajua inakujaga hivi. Unaweza kawa kondoo 9. Ukaweka mbuzi mmoja. Wakawa kondoo 9 na mbuzi mmoja. Lakini ile moja inaweza ikasababisha sisi wengine tukafanyaje? Tukawa down. Msifanye hivyo jamani.
Sawa. Basi twende hapo. Hivi Topaz, ikitokea kwamba mke wako amechukua ujauzito alafu amekuja kuzaa mtoto ambaye ananifanana mimi, wewe unachukua uamuzi gani?
Yaani ikitokea mwanangu mimi kufanana na wewe. Unajua sisi maadili kwanza ya ubembeni kwetu. Hata mimi mzee mtoto wangu mimi amfanane mfano wale wachezaji maarufu akina Messi, akina Mbappe nini, nitaona kawaida nitasema mtoto wangu amebarikiwa. Unaona? Lakini kaja kutokea mmemfanana na jirani alafu mtu karibu kama wewe. Sina imani Sio mashaka.
Maisha yake sana.
Tufanye hivi, maana naona muda hautoshi.
Ni kweli muda umetuua.
Lakini tutazungumzia sasa siku hiyo, tuzungumzie mikasa ambayo inaendelea hapa
Kambini pamechangamka.
Kumechangamka kweli.
Sio kidogo.
Sakata zipo nyingi. Mtaa kwa mtaa. Yani kama hivyo.
Bara mtazamaji wa Sadi TV, hapa ni watazamaji wako pendwa wa Sadi TV, anaitwa Anna, anaitwa Dani Official. Bana hapa Sadi TV, subscribe, like, comment kwa kuweza kupata updates zetu. Atupoi. Naitwa Topaz DR Mr. Kabrandi kidogo. Beza kamera ni director M akishirikiana na director Chucks. Usisahau manager yupo nyuma kamera pia. Sadi TV tunatoka duniani, chao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.